بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: كما كانوا يدعون الله سبحانه ليلا ونهارا. جزاكم الله خير. الإمام المجدد رحمة الله تعالى عليه akieleza kuhusu washirikina wa Kiquraish na kusisitiza kuwa shirka ambayo ilikuwepo baina yao ilikuwa ni katika tauhid al-uluhiyya. Akataja aya za Quran kuthibitisha hilo, kisha akaeleza kuwa na wao pia walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bali akataja kuwa walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. قال العلامة الفوزان حفظه الله: وهذا أمر ثان من شأن المشركين. Na hili ni jambo la pili katika jambo la hao washirikina. Kama annahum ya'tarifuna bitawhid ar-rububiyyah fahum aidan ya'buduna Allah. Kama vile wao ni wenye kuikubali tauhid ar-rububiyyah, utendaji kazi wa Allah, kuwa Allah ndiye muumba wao, ndiye anayewapa riziki, ndiye anayefisha, anayehuisha. Pia walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fayad'unahu, wakimuomba, wayahujuna ila albayti wayatamirun, na walikuwa wakifanya hija, bali wakifanya na umra wakati wa jahiliya. Na hili kila mmoja wetu alifahamu. Wayatasaddaqun, bali wakitoa sadaqa. Mahujaji wakija pale Maka wakiwanywesha maji, wakiwalisha. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia: aj'altum siqayata al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Wakumaanisha kuwa walikuwa wakiwanywesha mahujaji, bali na wakiamirisha Masjid al-Haram, bimaana wakiuangalia katika usafi mjengo wake ulivyo. Hili jambo walikuwa Makuraish wakilifanya. Wayabuduna Allah bianwa'in min al-ibada, bali wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za ibada. Lakinnahum yukhlitunaha bishirki bihaythu ya'buduna Allah wa ya'buduna ghayrahu. Tatizo ambalo walikuwa nalo hawa watu, walikuwa wakichanganya baina ya ibada na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Bimaana walikuwa kweli wakimwabudu Allah na hizo ibada tulizozitaja, lakini ndani yake wakatia ushirikina, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا لا ينفعهم شيئا لأن الشرك يبطل عبادتهم. Na kwa sababu hii zile ibada zao zote hazitawafaa chochote, kwa sababu ile shirki walikuwa wakiifanya ya kuomba kupitia kwa masanamu imeharibu amali zao zote walizokuwa wakizifanya. Falibadatu la tanfa'u illa ma'a al-ikhlas, ibada haimfai mja mpaka ndani yake kuwe na ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada kama ile hiyo yafanywa lillah. ولهذا يقول جل وعلا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote. وقال سبحانه وتعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Kwa hivyo akatuamrisha kufanya mema, amali njema, lakini akatutahadharisha tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote katika ibada. Maqtasara ala qawli falyamal amalan salihan, na Allah hakukwamia hapa falyamal amalan salihan, bali akasema wala yushrik biibadati rabbih ahada, akatukataza kutokamana na ushirikina. Bal la budda an yatajannaba ash-shirka, ni wajibu kwa muislamu kujiepusha na shirki. Au bal la budda an yutajannaba ash-shirku, ni wajib shirki iepukwe. فإذا كان لم يتجنب الشرك أو فإذا كان لم يتجنب الشرك ففوته ولو كان يعمل أعمالا كثيرة، mtu akiwa hajiepushi na shirki, إذا كان لم يتجنب الشرك ولو كان يعمل أعمالا كثيرة فإنها تبطل ولا تنفع. Hata ukafanya amali nyingi kiasi gani, ile amal itabatilika wala haikufai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالمشركون كان عندهم عبادات لله عز وجل، وهي من بقايا دين إبراهيم الخليل عليه السلام. مشركين walikuwa wakifanya ibada kumwabudu Allah, na hizi ibada ni katika zile zilizobakia katika dini ya nani? Ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Katika kile kilichobakia katika ibada alizoziwacha Ibrahim alayhi salam walikuwa wanazo. Fakanu fil bidayati ala dini Ibrahim, mwanzo aslan Waarabu walikuwa katika dini ya Ibrahim. ولكن لما جاء عمرو بن لحي الخزاعي غير دينهم وأدخل فيه الشرك. Alipokuja huyu bwana anayejulikana kama Amr ibn Luhai al-Khuzai, huyu bwana akaharibu ile dini, akatia ndani yake shirki. Lakin baqiyat baqaya min dini Ibrahim, baqiyat baqaya min dini Ibrahim indahum wa hum mushrikuna. Kulibaki baki athari ya dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa walikuwa wakifanya shirki ndani yake. Fahum yad'una Allah khususan idha waqa'u fi shiddati فإنهم يخلصون الدعاء لله عز وجل ويتركون دعاء الأصنام لأنها لا تنفع في هذا الموقف ولا تنجدهم في وقت الشدة عليهم. قال ولا تنجدهم في وقت الشدة عليهم بهذا، فقال سبحانه وإذا مسكم الضر إلى آخر الآية. Washirikina kiufupi walikuwa wakati wa shida wasahau miungu yao wanaoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya dua waielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hawamshirikishi na chochote. Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hilo jambo katika suratul Isra asema: wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, na mnapoguswa na madhara katika bahari, maana mawimbi yakawapiga, na mawimbi wakati mwingine huwa makubwa kama mfano wa majabali, kadhulali, kama alivyotaja Allah katika suratul Luqman, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Dhalla man tad'una illa iyyah, yani hao mnaowaomba wanapotea isipokuwa yeye tu ndio anayebakia, peke yake ndiye mnayemuomba. Falamma najakum ila albarri a'radtum, na anapokuvueni akavukisheni akawavukisheni salama mkafika nchi kavu, mnageuka mwarudi katika nini? Shirk. Wa kana al-insanu kafura, ama mwanadamu ni mwingi wa kukanusha fadhila. Baada ya fadhila Allah alimfanyia kumuokoa baharini, atoka nchi kavu adhania bas mimi nishasalimika sasa namshirikisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri au yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Je, miamini ya kuwa hata kudidimizeni upande wowote wa nchi kavu huko muliko, au kwamba hata kuleteeni tufani, upepo mkali, tufani la kokoto likawapiga, kisha msipate wa kumtegemea. Yani mwaona kuwa mkishasalimika kutoka baharini mkiwa nchi kavu ndio siwezi kuangamiza huko. Kwa hiyo mlikuwa mwaona nyinyi kuwa mkiwa baharini peke yake ndio mna matatizo, yani huko nchi kavu mwafikiria siwezi kuwadidimiza na kuadhibu, au ni watafutie sababu tu ya kurudi tena baharini. Allah subhanahu wa ta'ala sema, am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rihi fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alayna bihi tabi'a. Au mmeamini ya kuwa hatutakurudisheni humo mara nyingine na kukupelekeni kimbunga cha upepo akakuzamisheni kwa mlivyokufuru nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akakuzamisheni kwenye bahari, na kisha msipate watu wa kutufuata fuata. Oh, kwa nini wankufa wale? Hakuna mtu. Kuna mtu amfuata Allah, kwa nini wale uaua? Kwa nini wale wanaangamia? Kuna mtu azafanya hivyo? Hakuna mtu tawaangamizi ya mbali, wala hakuna mtu yote aweza kuwatetea na kuwanusuru. Kwa msione kuwa mkitoka baharini kule mmekuja nchi kavu mmesalimika, hata huko pia naweza kuwadidimiza. Na msione mtakaa siku zote huko nchi kavu, naweza kutoa sababu tu ya biashara, mkarudi tena wapi? Baharini. Mkirudi mkawaangamiza kwa kufuru mnaoifanya. Ashahid ni kuwa walikuwa wakipatwa na matatizo hawa hawa washirikina wa Kiquraish hawamuombi yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalla man tad'una illa iyyah, hakuna wanayemuomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'a al-asaf ash-shadid, leo kuna watu ambao waislamu ukiona, lakini kila akipatwa na shida ndio azidi kumshirikisha Allah. Yani yatakikana kila shida ikikuzidia uzidi kukimbilia kwa Allah. Kuna watu kila shida ikiwapata wazidi kuwa mbali na Allah, waliyadhu billah. Na ndio maana akataja katika al-qawaid al-arba'a al-Imam Mujaddid kuwa washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi kuliko wale washirikina wakale. Wale walikuwa wakimshirikisha Allah katika hali za kawaida, wakipatwa na shida kama katika hizi aya wakikimbilia kwa Allah. Wakati huu hawa washirikina hawa kila wakipatwa na shida wazidi kukimbilia kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili penda ukatae ndivyo lilivyo. Hata wale watu wa kufuata fuata waganga feki ya wajamaa wa hawa, Maradhi yakizidi, ambia hapa bwana wajisumbua wewe kwenda hospitali bwana, hapa hakuna njia isipokuwa lazima tutumie wale jamaa. Yani akizidiwa zaidi ndio wazidi kwenda kwenye nini? Kwenye shirki. Si muiona hiyo sura? Na hawa jamaa zetu wengine hao akipatwa na shida zaidi, watu wa tarika sasa, ya Jailani, ya Badawi, watu ndio wazidi kuwaomba wasiokuwa Allah, wakimbilia kwa wasiokuwa Allah. Kuna bwana mmoja ameandika risala inaitwa Kuntu Quburiyan, risala fupi hivi, Kuntu Quburiyan, nilikuwa muabudu wa makaburi. Ingawa wao wakataa, lakini jamaa yao akatubu akasema kuntu quburiyan. Nenda kaisomee risala, ameeleza matukio katika maisha yake ambayo yakampelekea yeye kuacha jambo lao mpaka akarudi katika haki. Na mmoja asema tuko kwenye chombo cha bahari hivi hivi kikatikiswa kisawasawa, yeye asema ya Allah ya Allah, jamaa wamwambia wewe vipi, karibu jahazi zima wasema ya Jailani ya Jailani ya Allani ya fulani ya kulani ya aitwa huyo sijui nani, mpaka mwisho akawasema wallahi, nasema ya Rabbi tuangamize kama hivi ndio imfikia hadi. Yani watu wapatwa na matatizo washindwa na Makuraish bwana. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hii aya, waqala ta'ala wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, na wimbi linapowafunika kama wingu kubwa, kama wingu au kama jabali kubwa hivi likawafunika, kadhulali, mfano wake kama wingu linalowafunika juu. Mawimbi, waulizeni makapteni watawaambia yale bahari ikichafuka huko yao vipi, yale mawimbi yanapokuwa makubwa waweza kushangaa. Labda pengine akikwambia waweza kumwambia ah, kweli wimbi laweza kuwa kubwa kuliko huu msikiti tulioko ndani, ukitoka nje uone pale unapofika pale mpadogo pale linavyopanda juu lile wimbi, kisha kile kidude chenu kile mwajiona mmebeba makontena sijui nini mkubwa, mtajua kama Allah yuwaumba nyinyi. Chawa kama kidude kidogo hivi chabebwa na yule wimbi mpaka juu kule, muona kwisha, kisha mwaregeshwa Allah nje, bado bado hofu tu kidogo matikiso. Kwa mtu wa tauhid sasa iwazidi kukamata kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu wa shirki sasa pale wao washirikina wa kisasa hao, azidi kukamata kwa Jelani, azidi kukamata kwa Badawi, azidi kukamata kwa fulani na Allan, katika wale mawalia na waitakidi kuwa wao ndio watamuokoa pasi na Allah. Lakini Makuraish Allah asema da'u Allah mukhlisina lahu din, wao humuomba Allah subhanahu kwa kumsafishia dini kabisa, haina takataka za shirki yote ndani yake. Falamma najahum ila albarri faminhum muqtasid, lakini anapookoa kafika nchi kavu, wapo baadhi yao huenda mwendo wa sawa kati na kati. Wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur, wala hazikanushi aya zetu na ishara zetu ila yule ambaye ni khain, kafiri mkubwa, kafiri mkubwa, khatarin kafur. Kuna mmoja wajua sasa kumezuka madhehebu mapya ya watu wajiita aqlaniyun na kile wasema wao hata hawahitaji kusoma tafsiri za kina Ibn Kathir sijui nani, yani tuhitaji nini sisi? Tunao Quran, tuelewa Kiarabu na tuzungumza Kiarabu, tuchukua tu moja kwa moja kuwafuata watu waliishi zama hizo, hawajui zama zetu ziko vipi. Katika interview ya mmoja katika mashehe, yule shekhe akamuuliza wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Hebu nikuulize, khattarin kafur nani? Hajuweza atasema khatari. Khatari ni mtu khatari huyo. Akamwambia oh, kumbe lazima urudi kwa Ibn Kathir. Huwezi kuelewa mpaka urudi kwa maulama walivyoeleza. Almuhim, hali ya washirikina ilikuwa ni hivyo Makuraishi. Falibadatu idha khalataha shirkun takunu batila, Ibada ikiingia ndani yake shirki, ile ibada zote zawa ni batila. فالذين يدعون الإسلام الآن ويصلون ويصومون ويحجون ولكنهم يدعون الحسين والبدوي وعبد القادر الجيلاني، هؤلاء مثل المشركين الأولين. Wale wanaodai kuwa ni Waislamu leo, waswali, wafunga, wahiji, lakini wamuomba Hussein au wamuomba Ahmad al-Badawi Misri, au Abdul Qadir al-Jailani, wajiita wafuasi wake jiita al-Qadiriyya, at-tariqatu al-Qadiriyya. Wamo pia wapenda dhikiri yao jamaa wafuasi wamsingizia mwanzo, yeye mwenyewe hayuko hivyo, wao wamsingizia jamaa wapenda dhikiri yao, ndio wale mpaka kwenye kufuata jeneza kia ndio hao. Allah yahdina wiyao. Wamo tu wengi tu mpaka jeneza jamaa nini, hakuna pilau pale, mkuzika. Na wengi hufanya hivi mpaka wengine yani huenda tu si kwa sababu yajua yosema nini, basi huenda tu kwa sababu watu kuna mlo mlo na huenda si jamaa zetu wa majengo na wajua wengi tu. Wakitoka huko asubuhi walikuwa kule mtaani tukikaa, wakitoka huko stori zao ni hizo tu, vipi jana, piga sinia mbili mimi, piga tatu, kisha zunguka na tangawizi na sukari kama na chumvi, wakirambaramba kunani, sauti zimpotea kwa kelele. Alafu wewe uliona wapi ati watu waje wajisifu, basi jana yule fulani anajipa ampandisha yule. Sasa vipi? Si mko mtaja Allah mnavyodai, lakini watajua Allah. Wewe sikiliza wasema nini pale, madad ya Jailani, madad ya Jailani. Na wengine hata wajui kama ni madad. Madad yani amiddana bil auni ya Jailani, tusaidie ewe Jailani, tuna matatizo, tusaidie ewe si Allah, Jailani. Jailani ankufa miaka hiyo qurun zimepita, karne ngapi kutoka afe, wamuita Jailani aje akusaidie wewe, akusaidie wewe uko Kenya huko Mombasa. Na wengine maskini ni kama nilivyoeleza, hawajui hata wasema nini, wasema majadi. Majadi yani kama mababu mababu, majadi jad, sijui maanisha nini majadi ya Jailani, kumbe ni madadi ya Jailani. Sasa utaona wakipiga kelele kama hizo, wakinguruma na kukohoa, wengine wasema usiwatukane, haya bwana, hamkufanana na mbwa nyinyi, mwafanya kama kukohoa tu, hamkufanana na mbwa. Maana mimi najua mbwa anapiga ho ho usiku hapo kelele ulali, sio? Sasa wewe wapata binadamu wako hivyo, wapiga kelele ho ho, ati hiyo ni dhikiri kumtaja Allah. Wamo. Sasa haulai mithlu almushrikin alawwalin, mfano wao ni kama mfano wa nani? Wale washirikina wa mwanzo. Falmushrikuna yata'abbaduna lillahi azza wa jalla walakinnahum yad'una اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ولا يقولون إن هذه أرباب. Wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakimwabudu Allah, lakini wakiwaomba Lata na Uzza na Manata, na hawasemi kuwa hawa ndio waliowaumba, la, bali yaquluna hadhihi tuqarribuna ila Allah zulfa nuridu minha zulfa inda Allah wattaqarruba ila Allah. Tunachokitaka kutoka kwao ni kuwa watukaribishe, watujiongeze karibu na Allah. Hivi ndivyo walivyokuwa kidai, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Hii ni wasila, ni njia ya kutukaribisha karibu na Allah. Fahiya wasaitu wa shufa'au bainana wa baina Allah. Sema haya tunaoyaomba masanamu ndiyo ya kati na kati baina yetu sisi na Allah, kutufikisha kwa Allah. Wa haulai yaqulun, hawa leo wasema Al-Hasan wal-Husain wa Abdul Qadir wal-Badawi inma hum shufa'aun lana 'inda Allah, ولا يقولون إنهم يخلقون ويرزقون ويتصرفون في شيء من الأمور، وإنما هذا لله عز وجل، وإنما هؤلاء وسائط وشفعاء. نها ولي وسمع حسين البدوي عبد القادر جيلاني، hawa tuombea sisi shafaa mbele ya Allah. Sisi hatusemi kuwa waumba wala watu wa riziki wala wapeleka chochote katika ulimwengu. Allah ndio afanya yote.
Lakini hawa ni watu wakati baina sisi na Allah. ويقول بعض الناس هؤلاء مسلمون، فنقول ولماذا لا يكون كفار قريش مسلمين أيضا؟ Fauzana uliza bwana. Sasa utasema hawa waislamu, huu ni uislamu. Sasa basi na makufar Quraish kwa nini si waislamu? Kwa nini Abu Jahal si muislamu? Kwa nini Abu Lahab si muislamu? Na hakuna tofauti. Hawa wanaofanya na wale wafanya hivyo. Sasa ikiwa huu ni Uislamu huu, basi Makuraish pia walikuwa Waislamu. Sababu hakuna tofauti kabisa. Na pengine wale wakiwaomba watu wema kweli wale kule. Maana ukisoma kina Lata na Uzza na Manata utapata kuna katika wao watu walikuwa wakifanya kheri, katika wao watu wakifanya kheri. Leo waweza kumuona mtu apelekiwa ibada kisha nenda kasome tarehe yake. Pengine alikuwa ni mtu haswali, maanake wao wana daraja ufika. Waitakidi baadhi ya hizi turuq ghulat sufia, waitakidi kuna mahali wakifika katika daraja wao wako above the law, yani hawana majukumu ya kuswali wala kulazimishwa kufunga, na waweza kufanya jambo lolote la haramu, na tena hawaulizwi, kwa sababu ukiwauliza utakuwa fanya makosa. Kwa nini? Kisha watu wa mfano kama Al-Khadhir. Al-Khadhir alikuwa akiua, wewe ukiona nini ni makosa, lakini kumbe si makosa, sio unifahamu. Ya wajifananisha Al-Khadhir kwa ni mtume katika mitume wa Allah, na amefanya yote haya, wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabra. Amwambia Musa, sikufanya kwa amri yangu, ni amri ya nani? Ya Allah. Sasa wao wakajifananisha hivyo, na ndio maana yule mmoja wao akamninio punda, amwingilia punda mbele za watu. Jamaa amwambia, vipi shekhe? Asema, we nyamaza, kuna meli ya zama intoboka kule na iziba hapa. Wallahi alazim, sioni haya mambo zungumza kwenye vitabu vyao katika karamat al-awliya, karamat al-awliya, sema hivi ghulat katika hao jamaa, subhanallah. Yani mpaka wale maskini awam ambao hawajui wakisikia mambo kama haya aweza kukwambia we mrongo bwana. Ndio hilivyo. Wewe kama usema ni mrongo achana nao wao. Ndivyo walivyo. Wao waitakidi kuwa hii ni katika karamat. Kuna mmoja katika karamat zake alikuwa akitoa khutba Ijumaa uchi. Bila kuva innal hamdalillah usiwe. Shekhe ana kitu aitwa nani? Alwaliyul uryan. Wali tupu tupu naitwa hivyo. Na hii yatajwa eti katika karamat. Alafu huyu azikwa, kisha waja watu wamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Si afadhali makureishi basi? Wale walikuwa wakiabudu watu wema, sio nyinyi muabudu watu waovu, na nyote nani? Nyote mwaitwa washirikina. وهذا القائل ليس عنده فهم للتوحيد ولا بصيرة لأنه ما فهم التوحيد. Anayesema kwa kitendo anachokifanya cha kuomba maiti na nini ni Uislamu, huyu hajifahamu tauhid wala haioni tauhid kabisa. والواجب على الإنسان أن يعرف هذا الأمر لأنه مهم جدا، وهذه هي الثقافة الصحيحة. علم ثقافة صحيحة نهي يكويجوا توحيد. ليست الثقافة أن تعرف أحوال العالم والحكومات والسياسات، si ثقافة na ilmu wewe kujua sijui serikali ile iko vipi na siasa iko vipi na nini. Haya mambo hayana maana pengine katika faida katika maisha yako. Hadhi thaqafatun la tanfa'u wala tadhur, haikunufaishi wala haikudhuru. الثقافة التي تنفع هي معرفة التوحيد الصحيح ومعرفة ما يضاده من الشرك أو ينقصه من البدع والمحدثات. علم ambayo ina manufaa ni kuijua tauhidi sahih na kujua kinyume chake ambao ni shirk na kila kinachopunguza ile tauhidi yako katika bid'a na mambo ya uzushi. Hadhihi hiya thaqafatu as-sahiha wa hadha huwa al-matlub min al-muslimi wa min talib al-ilmi an ya'rifa at-tauhid wa an yad'u ilayhi. Hadha huwa al-matlub. Hivi ndivyo inavyotakana kwa Muislamu aijue tauhid na talib ilm kadhalika, na alinganie katika tauhid. Kulingania katika tauhid ni neema kubwa sana.
Na ni sababu kubwa ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali bila ya tauhid huingii peponi. Madha yanfa'u al-ilm? Al-ilmu al-kathir min ghairi tahqiq wa min ghairi basira. Kuna watu wamwambia bwana fulani yule akizungumza bwana ilmu nyingi kabisa, lakini ikiwa hana tauhid, haifahamu tauhid, hakuna faida yoyote ndani yake. Ikiwa mtu halinganii tauhid, inshallah asomeshe fiqh iwe watu waelewe, waswali, wafunge, watoe zaka vizuri, wahiji, lakini washirikina tawafaa kweli? Kwa hivyo ni kote, na huku ndio kupa kipaumbele. Qala la yanfa'u shay'an wala yufidu sahibahu shay'an idha lam yakun mabniyan ala tahqiqin wa tauhidin wa ibadatin lillah wa ma'rifatin lilhaqqi min albatil, fa innahu la yanfa'u sahibahu idha kana mujarrad الاطلاع au mujarrad thaqafatin amma. Mtu ansoma soma tu, anasoma thaqafa amma, haijui tauhid, ila amali yake haimfai chochote, haimfai chochote. Kwa tauhid ni muhimu sana, na kwa tulab alilm ni muhimu sana kulingania katika tauhid. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza tukio la ajabu sana katika Quran. Hudhud ni ndege mdogo sana, pengine wengine wenu hamjawahi kumuona. Ukienda Yemen wako wengi sana, utamwona mdogo Hudhud. Yule Hudhud aliona shirki ikifanywa wapi? Yemen Saba. Akafikisha habari kwa nani? Kwa Suleiman, Sham, Palestine. Alipofikisha habari kwa Suleiman, akawa ni sababu, Allah akamjalia ni sababu ya kuongoka mfalme na umma mzima kule Saba Yemen, kwa jambo la kheri hili alilolifanya huyu Hudhud. Katika wanyama ambao Mtume sallam ametuharamishia sisi kula, mmoja nani? Ni naha an qatli alhudhud. Wanawavyoni wataja kuwa sababu ya sisi kukatazwa kumuua Hudhud ni kwa yeye alilingania katika tauhid. Ndege Hudhud Allah akamtaja katika kitabu chake, na tarehe ikambakisha mpaka kiyama, atajwa Hudhud katika kitabu cha Allah. Wewe mtu mzima bwana, binadamu bwana, washindwa na ndege bwana kulingania watu katika tauhid kwa kadri vile Allah atakuwezesha. Kisha angalia kisa chajulikana kama kisa tu Yasin, Allah alivyotumiliza mitume. Idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin, kapelekwa mitume watatu kwenye kijiji kimoja wakawalingania. Kuna mmoja aliamini katika kile kijiji, yule rajulun min aqsa almadinati yas'a, akaja qala ya qaumi ittabi'u almursal ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi. Alingania katika nini hapo? Alingania katika nini? Tauhid. Jamaa zake wakamuua pale pale alipouawa, qila dkhulil janna. Si mwiona hii sura, qila dkhulil janna, kwa sababu ya ulinganizi wake katika tauhid. Hapo hapo auawa, Allah subhanahu wa ta'ala sema qila dkhulil janna, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin. Limadha akramahu Allah? Allah amemkirimu kwa sababu alilingania katika tauhidi, wale ndugu zake wakamkataa. Alisaidia da'wa ya wale mitume waliotumilizwa kwao, na yeye akachangia, akalingania katika tauhid, ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Hivi wewe waweza kusoma mfano wa nusus kama hizi kisha ukashughulishwa na mambo mengine, ukayapa kipaumbele mambo mengine mbali na tauhid? Hani wewe mwenyewe angalia tu. Lakini Wewe waweza kuona ni jambo dogo katika tauhid, lakini kuna watu hawajui kuwa kile anachokifanya ni shirki. Hawajui. Mimi nishaelezewa na watu wangapi, wallahi kuna ikhwa majirani hapa, kuna mmoja ahudhuria tu kila siku asikia hii shirki, hii tauhidi, hii shirki. Ampatwa na matatizo ambayo kuna mwalimu, kaenda kwa yule mwalimu Kisauni tu hapa, msende mbali, wako wengi tu hapa watu wa hizi wa itikadi hapa. Akienda akamwambia, bwana wajua hii mpaka uchinje kondoo, wewe una shetani na mpaka uchinje kondoo. Yule jamaa akaja hapa, alikuwa jirani hapa Shagura, akanifuata hapa. Sana sasa nitakuona. Kuna nini? Bwana juzi nitokee hivi, akanieleza hicho kisa. Nimekwenda kwa, naambiwa ni mwalimu tabibu, nikifika pale naambia mpaka uchinje kondoo. Asema pale pale nikamwambia da, mimi nasikia kila siku huo ndio ushirikina huo. Ndio shirki hiyo, wewe atakunipeleka kwenye shirki hiyo niangamize wewe. Jamaa, jisaidie na yeye atakusaidia. Umeona vile unafanya? Jisaidie na yeye atakusaidia. Huko kujisaidia huko ama kujiangamiza. Anasema ila hilo la kuchinja sifanyi. Wewe unataka kuniangamiza maalimu. Alhamdulillah, inkuwa kheri anjua kuwa hiki kitendo shirki, na nikamwambia ni kweli, ungetumbukia katika shimo wewe lau kama ukafa na hiyo dhambi wewe. Ma'a salama khalidan mukhalladan fi nar. Sio ni waswali wafunga, umemshirikisha Allah katika kumchinjia siku Allah, na Allah sema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Wewe umpelekea jini kichinjo. Usidharau kile unachokizungumza katika tauhid na kukataza watu shirki. Huwezi kujua ni nani atanufaika na lile neno moja utakalolisema. Huwezi kujua. Kila unapokwenda tauhid mpaka uchafukwe na roho tauhid, kenda mahali tauhid, somesha tauhid. Pamoja na kuwa masomo mengine usomesha, lakini la kwanza nini? 99% ya juhudi zako peleka kwenye tauhid, kisha ile 1% peleka kwingine, kwa sababu haimdhuru mja vile itakavyokuwa maadamu atakuwa amekufa katika nini. Na ndio maana mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wakiwahusia watoto wao nini? Inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Na Allah sema ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahi hakuna mseme karamati al-awliya nyingi, hakuna karama kama Allah kukupa wewe msimamo katika haki na tauhid, ukafa katika tauhid. Wallahi hakuna neema kubwa kama hiyo. Kwa Allah amekufisha katika tauhid, hadi neema adhima. Sababu wengi katika watu kama tuliosoma hapa hawaelewi hili jambo. Kwa talib ilm ana mzigo mzito, lazima aubebe, aufikishe kwa watu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.